Shalom mtu wa Mungu. Hakika hii ni siku nyingine nzuri njema ya baraka. Namshukuru Mungu ambaye ametupa neema kukutanika mimi na wewe kwa njia hii ya mtandao. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mwema, Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri, Mungu ambaye anafurahishwa na mafanikio yako. Na ndiyo maana kila siku yeye anakufundisha neno lake ili upate kujua ni nini zilizo haki zako, na katika kujua hivyo uweze kuzisimamia, kuzidai na hivyo kumruhusu yeye kuhusika maishani mwako. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 23 hadi 24. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maandiko matakatifu yanatuelezea ya kwamba Mungu ni roho. Sasa katika Biblia ukipitia kitabu cha Wathesalonike utaona tunapewa maelekezo ya kwamba kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili. Na kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema namna hii: sisi binadamu ni roho ambao tunakaa ndani ya mwili, lakini tuna nafsi, yani utashi, uwezo wa kufanya maamuzi, uwezo wa kufikiria. Binadamu ni roho anayekaa katika mwili, lakini mwenye nafsi, mwenye utashi, uwezo wa kufikiria. Na katika hivi vitatu, kimoja ndiyo haswa kinaweza kikatumika kumwabudu Mungu kama ipasavyo. Tunapokutanika katika ibada, mara nyingi tunadhani kana kwamba kumwabudu Mungu ni ule mziki, zile beat tunazosikiliza, zile namna tunavyocheza. Ile ni namna haswa ya nje. Lakini neno linasema kama kweli tumekusudia kumwabudu Mungu, ni lazima tumwabudu Mungu kutoka rohoni mwetu, kutoka udhati wa ndani mwetu. Tusifanye jambo kwa sababu msisimko fulani umetuongoza, la, bali tufanye jambo kwa sababu ndivyo inavyopaswa kufanyika. Mara nyingi nimeona hata katikati ya ibada kumekuwa na changamoto. Watu wengi wanatafsiri kuabudu kulinganisha na aina fulani ya mziki, na kwamba ukipigwa mziki wa taratibu au ukipigwa mziki wa haraka au ukipigwa mziki wa namna fulani, watu wengi wanasema kama sasa hapa ndo tunamwabudu Mungu. Lakini kiukweli Mungu anapoongelea ibada sio tukio au jambo ambalo linafanyika mara moja, bali ni jambo endelevu, ni jambo kuhusu maisha yetu yote. Ni namna ambavyo kila siku, kila wakati tunamtukuza yeye kutoka rohoni mwetu, namna ambavyo tunamweka yeye nafasi ya kwanza, namna ambavyo tunatoa udhati katika kutekeleza neno lake. Hiyo inaleta maana halisi ya ibada. Tunapoongelea kuhusu kuwa Mungu ni roho, inamaanisha kama vi Mungu haonekani lakini yupo, kwa sababu roho haionekani lakini ni halisi kabisa. Roho haishikiki, roho hauwezi kusema nimeishika, hii hapa ndiyo roho, lakini roho bado ipo. Mungu ni roho, kwa macho ya damu na nyama haonekani, lakini kupitia utu wa ndani, yani kupitia roho zetu, tunaweza tukapata uhalisia wake kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hapa neno linatoa mwongozo. Kama tunataka tumwabudu Mungu katika njia iliyokuwa sahihi, njia ambayo itamtukuza hata yeye, ni lazima tumwabudu Mungu sio kwa namna ambavyo mazingira nje yanaonekana, sio kwa sababu tumefika kwenye kanisa kubwa ambalo kuna watu wengi ambao wamenyosha mikono juu na sauti zinasikika kwa nguvu zaidi, basi tuseme hapo ndo tunamwabudu Mungu. La, tunamwabudu Mungu si kwa muonekano wa nje, sio kwa ukubwa au uzuri wa upigaji vyombo, bali tunamwabudu Mungu kutokana na udhati wa roho zetu. Uwe umekaa peke yako au umekaa katika jumuiya ya uimbaji mkubwa, uwe umekaa katika kanisa kubwa au kanisa dogo, bado tunamwabudu Mungu aliye roho kupitia roho zetu. Hatumwabudu Mungu kwa namna fulani ya muonekano wa nje, bali tunamwabudu Mungu kutokea na namna gani? Kutoka ndani yetu. Anatupa mwongozo. Neno linasema Mungu ni roho, na wamwabudu halisi lazima wamwabudu katika roho na kweli. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mwema. Yeye anatukumbusha tena na tena kuhusu nini iliyo misingi au kanuni za wokovu, ili kwamba katika kufanyia kazi tuweze kunufaika zaidi na baraka nyingi ambazo ameweka. Yeye anatuelewesha ya kwamba kama mnataka kweli mniabudu, basi mniabudu kupitia roho, sio kupitia muonekano wa nje, sio kupitia mnachokisikia au mnachokihisi, bali kupitia na kile ambacho Roho Mtakatifu ndani yenu anawaongoza kufanya. Na hapo ndio tutakuwa tumemwabudu Mungu katika ukweli wote. Naomba nikutakie uwe na siku njema yenye baraka tele. Amen.